Bila shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Naitwa Rehema Kavishe kutokea hapa katika dawati la Sport Dream Online TV. Basi niko na taarifa kutokea kule Msimbazi ambapo inahusu nyota wa kigeni ambao watasalia ama watakaosalia ndani ya kikosi cha Msimbazi kwa msimu wa 2022-23, ambapo tunajua kuna panga litapita, kuna ambao wataachwa, maanake kuna sajili ambazo zilifanyika lakini hazikuweza kufanya vizuri. Kuna wachezaji ambao kama kina Duncan Nyoni ambao hawajaweza kuonekana wakiapia sana ndani ya kikosi chao, wakikitumikia kikosi chao. Kwa hivyo kuna baadhi ambayo pia mikataba yao inaisha, kuna baadhi ambao wanatakiwa waingie, hivyo basi hawana budi kupunguza wachezaji wa kigeni ili waweze kuongeza wachezaji wa kigeni kama ambavyo tunayo sheria basi kwamba kuna wachezaji 10 watasajiliwa kigeni, kwa hivyo lazima ile sheria izingatiwe. Basi nipo na majina ambao ya wachezaji ambao watasalia ndani ya kikosi cha Msimbazi katika msimu huo wa 2022 2023. Wa kwanza kabisa ni Henock Inonga Banga, lakini Clatous Chota Chama ambaye ameweza kuhusishwa kuondoka Msimbazi na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaona tayari amesharejea katika kikosi chake na kuendelea na mazoezi. Lakini Joash Onyango, Sadio Kanouté, Pape Sakho pamoja na Peter Banda. Basi nyota hawa wataendelea kuwepo katika viunga vya Msimbazi msimu ujao ili kuendelea kuitumikia timu hiyo ya Simba Sport Club. Peter Banda sambamba na Pape Sakho bado wanadaiwa Msimbazi pale. Msimbazi wengi walitegemea makubwa sana kutoka kwao, ila msimu huu umekuwa mgumu kwao. Naamini msimu ujao basi watakuwa bora zaidi kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu ndani ya dimba. Kwa hivyo basi tutarajie kuona mengi. Watu wengi wanauliza vipi kuhusiana na Bernard Morrison. Kuna wachezaji ambao hawajatajwa. Basi kama haujalisikia jina la mchezaji, basi ana asilimia kubwa sana ya kuondoka ndani ya kikosi cha Msimbazi na kuibukia katika timu zingine, ila tunategemea ujio wa wachezaji wapya kabisa wa kigeni. Bana, mimi nikushukuru kwa kutega sikio lako kuifuatilia Dream Online TV. Habari zilizopo ni nyingi sana, na kusii tu usikae mbali na sisi, endelea kutufuatilia kwa stories zingine kali kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Pia usisahau kuacha maoni yako kadha kadha, basi na sisi tutayapitia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Jina langu ni Rehema Kavishe.